Kwa wale ambao walikuwa wanaamini Kiboko ya Wachawi anasingiziwa kutokana na tuhuma zake za kutoza gharama kubwa ili akupe huduma ya kiroho, leo tunapata uthibitisho, na huyu ni mwandishi wa habari kutoka Mwananchi Digital ambaye alijifanya mgonjwa na kumpigia nabii Kiboko ya Wachawi ili apate huduma ya kiroho, na hiki ndicho kilichotokea.
Ndiyo baba.
Si nimekosa, nimejuaje? Mungu ananiambia wazi unakufa, haifiki masaa 24.
Baba. Baba saidie.
Utapata milioni 10 nikusaidie? Unaweza pata milioni 10 ya haraka nikuokoe, unyanyuke hapo ulipo sasa hivi umepona.
Baba, sasa hivi mpaka niwaambie wanangu.
Haraka haraka, ikipita masaa 24 utakufa. Sasa kile kitu nimeanza kukiona tena kinatembea kuanzia tumboni kwako upande wa kushoto, kinapanda hadi kwenye mbavu hadi kwenye koo. Kikifika tena kwenye koo umekufa.
Baba, nitaambia wanangu.
Achache yenye kitu cheusi.
Baba.
Kuna kitu cheusi umekiacha pale. Haya, fanya haraka unirudie na majibu.
Baba.
Kuna kitu cheusi. Fanya haraka unijibu.
Sawa baba.
Hiyo kazi inabidi ifanyike haraka ndani ya masaa 2 haya.
Sawa baba.
Baada ya muda mfupi mwandishi akampigia tena Kiboko ya Wachawi na kumwelekeza kwamba amefanikiwa kupata 300,000 tu na si milioni 10, lakini Kiboko ya Wachawi akamkatia simu na kumwambia hiyo hela haiwezi kusaidia chochote.
Baba, nimejitahidi, nimeongea na wanangu. Nimepata 300,000 tu baba wangu.
Ngapi?
300,000.
Hapana, haiwezi kusaidia chochote.
Haiwezi kunisaidia baba, nisaidie baba, naumwa.